Sauti bado hazitoshi. Yanga oye! Sasa nimetaarifiwa hapa ziko shule zaidi ya 6 humu ndani, si ndio? Sasa kabla ya maneno mengi, mimi huwa naamini vijana wa Yanga wana akili kweli kweli, si ndio? Mkurugenzi yuko na zawadi ambayo anataka atupatie hapa, lakini hii zawadi nitaomba kila shule ambayo nitaitaja hapa ichague best student wake aje mbele hapa, mmoja tu, yaani ambaye mnamuamini atawawakilisha aje mbele, si ndio? Haya, Mazimbu Sekondari, naomba mwakilishi wenu mmoja aje mbele. Mazimbu Sekondari hayupo? Njoo. Makofi, pigeni makofi dada huyo. Panda hapo. Kuna shule simama. Kuna shule ya Kihonda. Kihonda, mwakilishi mmoja aje mbele. Makofi kwa Nadia. Haya, njoo mbele hapo. Huyu. Haya, tunaendelea. Shule ya Askofu Adrian Mkoba, mwakilishi mmoja aje mbele. Adrian hajafika? Sawa. Bigwa Sisters hawajafika. Billions Mzumbe Sekondari hawajafika pia. Haya, mwakilishi mmoja wa Mzumbe Sekondari aje juu. Ndio huyu. Sawa. Sawa sawa. Kuna shule nimeisahau. Wote wawakilishi wapo hapa. Haya. Kihonda mpo? Naomba shangwe kubwa kwa mwakilishi wenu hapa. Kihonda mpo? Mwingine yuko wapi? Wewe vipi? Mzumbe mpo? Mnamwamini huyu eh? Mnamwamini eh? Sogea. Kihonda mpo? Ndio mnamwamini huyu? Ah, sio huyu. Hawakuamini watu. Wametuma mtu mwingine. Wewe kapumzike, kaa hapo. Kihonda amefanya sabu. Na? Ah, usogee hapa eh? Sawa. Sasa tutulie kidogo. Mkurugenzi yuko na zawadi, anataka ampatie mtu mmoja katika hao watatu atakayejibu swali langu moja tu. Na ukiona hilo swali unalijua, unanyosha mkono juu. Hawa watakuwa majaji, nani wa kwanza kunyosha, alafu tunakuuliza unajibu. Sasa kama mlituma mtu mkali wa darasani, mkasahau kutuma mtu mkali anayejua Yanga, tayari mmeshafeli. Haya maswali yanatokana na Yanga. Kama mlituma mtaalamu wa biolojia hapa, swali la biology hamna. Mara kufanya hesabu. Mara kufanya hesabu. Maswali ya hapa ni Yanga tu. Mnafanya hesabu? Mkurugenzi, turuhusu hesabu. Mkurugenzi, turuhusu hesabu. Haya, fanyeni hesabu. Nani mnamwamini anaweza kujibu maswali ya Yanga? Wewe wa darasani ulikuwa unatoka Si ndio? Yaani maana yake hawa ndio hawajui mambo ya darasani, wanajua mpira tu, si ndio? Sawa. Sasa tutulie. Swali langu ni moja tu, na zawadi inakwenda kutoa mkurugenzi pale. Ni zawadi ya fedha, sio zawadi ya maneno, ni zawadi ya hela. Swali langu ni moja tu, mnisikilize kwa makini. Atakayejua hilo jibu ananyosha kidole, anakuwa wa kwanza kulijibu. Mko tayari? Jitambulishe kwanza. Nani wewe?
Sadriali.
Nani?
Sadriali.
Sadri.
Eh.
Ah, jina lako jina lake mpira wewe. Wewe?
James Oscar Timos.
Yes, James. Wewe?
Amani George.
Amani George. Sawa. Haya, sogeni pale mbele. Ukisikia swali, ukijua jibu unanyoosha kidole juu. Tutulie tusikie swali sasa. Kwenye ushindi wa goli 5-1 Yanga walioshinda. Swali bado. Mbona swali bado? Mbona swali bado? Tulia, tuliza pressure. Kwenye ushindi, tutulie. Kwenye ushindi wa goli 5-1 Yanga walioshinda. Si mnakumbuka? Ni mchezaji gani wa Yanga alifunga goli la 5? Ah, tulie. Nani wa kwanza kunyosha? Nani? Huyu. Huyu. Huyu ndio wa kwanza. Huyu. Ah, sawa. Hebu ngoja. Huyu. Huyu. Ah, mkurugenzi anasema huyu alikuwa wa kwanza kunyoosha. Amani George. Haya, mpe mic Amani. Mchezaji gani wa Yanga alifunga bao la 5 kwenye ushindi wa 5-1?
Pacome Zouzoua.
Bas. Makofi kwa Amani. Sasa Amani usiondoke. Kwa sababu umetokea ushindani, nauliza swali la pili. Na nyewe waheshimiwa wawili, atakayekuwa wa kwanza tutampa nafasi ya kulijibu. Amani, ukiona wanachelewa chelewa, nyoosha wewe, uchukue nyingine. Kaeni hapo. Swali la pili. Ah, geukeni watu. Geukeni watu. Swali la pili. Ni mchezaji gani wa Yanga? Ni mchezaji gani wa Yanga anavaa jezi namba 25? Bigi wa kwanza, eh? Bigi wa kwanza. Haya, tutulie Bigi atugee jibu. Karibu.
Kennedy Musonda.
Sasa sogea hapa. Mwanangu huwezi kutoka bure. Sasa hivi inabidi upambane. Uokote na wewe kibunda chako. Utaratibu ni ule ule. Akichelewa chelewa tunafanyaje? Mazimbu mpo? Mazimbu mpo? Haya, ongezeni dua wa kijana wenu. Swali la tatu na la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Mechi ya Yanga dhidi Ya Azam msimu huu ni mchezaji gani wa Yanga alifunga goli la kwanza? Bwana kiongozi, mkono uko juu toka tunaanza. Haya, karibu. Tajie jina la mchezaji wa Yanga alifunga goli la kwanza mechi na Azam.
Stephane Aziz Ki.
Mjumbe njoo mmalize. Malizie mjumbe. Haya, asanteni sana. Sasa njoo nipige picha na mkurugenzi. Sasa wakati mnapiga picha,
Onyesheni. Toa Joji. Toa hela.
George katia mfukoni kabisa. Usionyeshe hela. Iko wapi?